Ya kufika msituni hakuwa na lingine, alianza kuandaa mitego ya Kivietnam. Alijua kwamba kwenye msitu atakapowavuta wale maaskari wa kukodiwa waingie msituni, kitu cha kwanza ni kuwamaliza nguvu. Alianza kuzika makombora ya kutega viazi vya kutega akitumia zile kamba zinaitwa triple wires. Akaweka fyuzi na fyuzi hizo zikaingia moja kwa moja kwenye mabomu. Akatega mitego mingine aina ya mibarashuka, mitego ambayo alijifunza huko sehemu za Vietnam. Tega mitego mingine aina ya mishenshera. Kahakikisha kila sehemu ameweza kuweka viazi, hasa kwenye njia muhimu alizokuwa anajua kwamba maaskari wale wakodiwa lazima watazitumia. Wakati anaendelea kutega mitego yake katika msitu, huku akiwaza na kuwazua ni jinsi gani atakavyofanya kazi, anavuta tripwires na kuzitega katika sehemu mbalimbali, maaskari wakizikwaa ziwape ile kitu inaitwa shimbo.